David,
Hata Daudi
he did not kill Goliath.
hakuwa amemuua Goliati.
Understand revelation.
Elewa ufunuo.
We don't see a knife in the head of David.
Hatukuona kisu kwenye mkono wa Daudi.
We don't see aloe in the head of David.
Hatukuona mshale kwenye mkono wa Daudi.
We see just a little stone.
Tunaona tu ni kijiwe kidogo.
This little stone presents faith.
Oh.
This little stone present the faith.
Haka kajiwe kadogo kanawakilisha imani.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Present the faith. The same little stone.
Kinawakilisha imani. Ile jiwe dogo.
Jesus, he reminded the people, if you have a small face, like what, like what, like what?
Like mustard seed.
Yesu alikumbusha kwamba hata kwa imani yako ikiwa ndogo kama punje ya haradali.
Praise God, hallelujah.
Yes.
He reminded us because David, he used to have a little stone.
Alitukumbusha kwa sababu Daudi, kwa sababu alikuwa na kajiwe kadogo
Present his face inside to God.
ambayo ilikuwa inawakilisha imani yake ndani ya moyo wake kwa Mungu.
Nao tunaelewa dad.
That's why he said, you Goliath, you came with aloe and army, but I come to you in the name of the Lord.
Ndio sababu akasema, wewe Goliati, mkuki na wanajeshi, lakini mimi nakuja kwako kwa jina la Bwana,
Oh my God. And the Lord my God, he will fight you and he will kill you, but not me.
na Bwana Mungu wangu atapigana na wewe na atakuua wewe, lakini sio mimi. Hallelujah.
The stone
That's good.
the small face.
Lile jiwe dogo lilikuwa linawakilisha ile imani ndogo ya Daudi.
Ndio maana wanasema aliwekwa kwenye manati. Kwenye nini?
Manati.
Manati. Why are you fighting?
Kwa nini? Kwa nini unapigana nao?
Who sent you to fight?
Nani amekutuma wewe kupigana?
Why are you wasting your time?
Kwa nini unapoteza muda wako?
He sent you as the Lamb of God.
Alikutuma kama mwana kondoo wa Mungu.
Stay far with those people.
Kaa mbali na hao watu wanaokuambia
They are telling you the prayer battle, prayer battle,
ya kwamba maombi ya vita, maombi ya vita, maombi ya vita, maombi ya vita.
prayer battle, prayer battle. I'm here, my son, to build you.
Niko hapa watoto wangu kuwajenga.
Who sent you?
Nani alikutuma?
Who is your master?
Nani ni bwana wako?
Who is your master?
Nani ni bwana wako?
Elijah is not your master.
Eliya sio bwana wako.
Moses is not your master.
Musa sio bwana wako.
Joshua is not your master.
Yoshua sio bwana wako.
Elisha is not your master.
Elisha sio bwana wako.
Jesus is your master.
Yesu
He's the one give you the instruction.
yeye ndiye anayekupa maelekezo.
Our master.
Why?
Kwa nini?
Lack of what? Revelation.
Ni kupungukiwa kwa ufunuo.
How many witchcraft you kill?